Zungumza na Last Born wa Yanga kuhusiana na yote ambayo yanaendelea katika ligi na pamoja na huu msimu ambao ameweza kupumzika kupisha timu za taifa, tuweze kujua na yapi ya kusema, na hususan kwenye klabu yake ya Young Africans ambapo kuna mengi ambayo yametokea, lakini yeye huenda atupe ufafanuzi siku hii ya leo. Last Born, habari yako?
Nzuri ndugu yangu, kwema?
Kwema za wewe?
Fresh kabisa.
Pole kwa huzuni.
Kawaida kwenye football kinachokupa furaha siku zote kuna siku ambacho kitakupa uchungu, kwa hiyo lazima ujiandae na mazingira yote. Japokuwa mtandaoni ni kama vita imehama, lakini sisi wakubwa bwana tunaweza kuendo hiyo pressure ya mitandaoni na maisha mengine yakaendelea. Unajua bwana, hapa katikati wachambuzi wameandika taarifa nyingi sana kuhusu Gamondi. Mwingine akiamka anakuambia Gamondi ana masaa mawili ya kuongea na uongozi, mwingine atakwambia Yanga wamemalizana na Gamondi, mwingine atakwambia Gamondi out, mwingine ukiamka asubuhi ukiwasha data anakwambia unakuta ameposti here we stay, lakini sisi tunawaambia kuna nyimbo fulani hivi ameimbaga mwanadada JD, ngoja nitafute kama hapa ninayo fulani hivi. Hii hapa nimeipata. Nafsi kazia ya usudi kuingilia yao ni kama ya kolo. Wanafiki hao.
Kwa hiyo yote anaongea ni anasi kabisa.
Wanafiki. Sasa kocha mwenyewe hajawahi kuitwa hicho kikao, kocha hajawahi kuambiwa chochote na uongozi wa Yanga. Anapoteza Guardiola, anapoteza Carlo Ancelotti, mechi mbili mfululizo. Hakuna sehemu nasikia Madrid wanasema kitu fulani, hakuna sehemu nasikia Man City wanasema kitu fulani. Yaani Yanga kufungwa mechi mbili iwe sababu ya kumtimua Gamondi. Kama kuna sababu nyuma ya pazia sawa, lakini sababu za kumfukuza Gamondi kisa mechi mbili, tutaonekana ni timu ya ovyo kwenye mpira.
Tukirudi katika mechi dhidi ya Tabora United, matokeo yale uliyapokeaje kwa upande wako wewe?
Kwa nini mnapenda kurudisha kwenye hayo matokeo? Si yashapita?
Tunataka kwanza tukufahamu, lazima tujue hisia zako zilikuwaje.
Of course hakuna aliyetegemea Yanga atapoteza dhidi ya Tabora tena kwa idadi ya magoli mengi matatu, la kwanza, la pili, la tatu, kwa sababu wala tungekuwa tumepata moja, wamerudisha then wakaja wakashinda, wameongoza la kwanza, la pili, la tatu, tukaja kupata la kufuta machozi tena kwenye dakika za nyongeza. Kwa hiyo pengine hata dakika zile 90 zingeweza kutamatika, bado Yanga tumepoteza goli 3-0. Kwa hiyo kwangu mimi I was shocked kwa sababu tumetoka kwanza kufungwa na Azam, tunaruhusu tena magoli kwenye mchezo wa pili kufungwa mtawaliwa. Nadhani ilitupa frustration, sio sisi mashabiki, uongozi, wachezaji na benchi la ufundi zima. Lakini sometimes football inaamua, sio tu mara mbili, unaweza ukaenda hata mara tatu, mara nne unapoteza mchezo, lakini mwisho wa siku kama utaweza kubaki kwenye malengo, hapo ndo unaonyesha ukomavu wako na ukubwa wako. Lakini mimi ninachojua Yanga tutatetea taji letu la ligi kuu ya NBC pengine mapema kuliko msimu wote. Tushatoka tulipokuwa tunalogwa, tushatoka kule ambapo siri kati ya mteja na bosi wake haipo, lakini mwisho wa siku tumeamua ku move on, tumekuja mjini kabisa. Unajua Chamazi, ukiacha hayo matatizo ambayo Azam walikuwa wanatufanyia na marafiki zao makolo, KMC ni sehemu ambapo panafikika. Waandishi wa habari wenyewe mnapenda kwenda KMC kuliko kwenda kule Chamazi. Kwa hiyo nadhani tumetoka mkoani tumekuja mjini kuenjoy football.
Tukirejea katika upande wa uwanja. Mara nyingi ilikuwepo kwamba funununi baada ya kuona matokeo mawili mmeweza kupoteza, mkilalamika kwamba uwanja ulikuwa ni sababu. Kwa nini mlikuwa mnasema uwanja ulikuwa ni sababu kubwa kupoteza kwenye mechi zenu?
Wachawi wengi ndugu yangu, juzi wamemwaga maji, wanasema Yanga hata tumemwaga maji tunaloga. Kesho yake ukaja ukaona zile video kutoka chumba cha kubadilishia nguo CCTV, sijui ni wakina nani hao wameweka plaster. Yaani wanatengeneza mazingira kwamba waonekane tu Yanga ndo wanatumia sindano. Wanaona kama yani, tunaona hata zakazakazi unavyomuona kule mitandaoni. Ni kama ni mtu ambaye ana ajenda fulani ya kuififisha Yanga, lakini kuonyesha ukubwa wetu, tujatoka mchezoni, tumewaachia uwanja wao, tumetafuta uwanja mwingine ambao unakizi vigezo na unafaa sisi Yanga kuchezea. Kwa hiyo sidhani hata kama ni ina faida sana kuendelea kuongelea hizo story as long as tushahama vitimbu ambavyo walikuwa wanatufanyia vilikuwa vinaeleweka. Kuna nyakati pale unashangilia mshabiki, unashangaa makopo yametoka nje ya uwanja anaingia uwanjani, ili tu ionekane Yanga washabiki wamerusha makopo, Yanga wapigwe fine. Kwa hiyo Chamazi ilikuwa si sehemu salama kabisa kwa Yanga, hata kama tusingefungwa na Azam, tusingefungwa na Tabora, bado plani za kuhama zilikuwepo, ziko muda mrefu. Hata Gamondi kwenye press yake ya mechi ile ya JKT alisema hafurahishwi kucheza Chamazi kama uwanja wake wa nyumbani, anaenjoy zaidi akiwa Benjamin, akiwa Uhuru na viwanja vingine, lakini pale Chamazi alikuwa kama feel kama yuko nyumbani. Kwa hiyo mipango ya kuhama, ukiacha hiyo michezo ya CCTV, ukiacha hiyo michezo ya kuloga kwa maji yale jamaa anaoonekana analoga, bado Yanga tulikuwa tuko kwenye plan ya muda mrefu kuondoka Chamazi kutafuta uwanja mwingine.
Kwa matokeo haya mawili ambayo mmeweza kupoteza, fununu ni kwamba mmeshapoteza tayari na huenda ikawa nafasi ya juu kileleni mkaisikia kwenye bomba. Ni kweli?
Hapana, ligi ni marathon.
Unapoteza leo, kesho unashinda, kesho kutwa unashinda, mtondogoo na draw na kushinda zaidi. Lakini ligi inapozidi kusogea mbele, mechi zinaisha, mizunguko inasogea. At least umefika mzunguko wa 19, 18, 19. Unaweza ukasema huyu bingwa, huyu anashuka daraja. Machizi ndo haya sasa. Nyimbo haiwahusu, ushindi hauwahusu. Waswahili wanasemaje? Pilipili sio ila ya kuwashia nini? Yaani ashinde Tabora, ashinde Azam, wao washangilie. Yaani as if kama hawako ligi moja, wafunge Yanga ndo watambe na huu wimbo. Yaani huu wimbo sisi tunafurahi kwa sababu wanazidi kuupigia promo. Hata ukienda kule YouTube unaona unazidi kukimbiza. Kwa hiyo wao wa play wimbo mpaka wachoke.
Umesikia Dube huyo, Dube ana mechi 8 hana goli.
Kikubwa tushamfuata mai wetu, wao waendelee kupiga miziki. Huyo Aucho, huyo fundi wa boli huyo Aucho.
Ngoja kwanza nimuulize.
Umenikosha sana. Yaani kanikosha hapo alipoplay Aucho huyo Aucho.
Ngoja kwanza nimuulize. Ngoja nikuulize kwanza.
Uniulize interview ya kwako?
Ngoja.
Toka. Interview sio ya kwako bwana.
Sikiliza, sikiliza. Yaani hawa mwezi mzima, hawa mwezi mzima hawa nipo nao.
Ukimwoji mimi siendelei. Ukimwoji mimi siendelei. Yaani ukimuuliza swali lolote mimi siendelei.
Hawa mwezi wameshaanza kupanic.
Haya bwana,
Utafanya naye mahojiano.
Wameshaanza kupanic.
Last born.
Walienda.
Hizi karaha za watani zenu zinapa katika mwelekeo gani?
Hawana karaa yoyote.
Ngoja kwanza sasa waulize kwanza.
Wewe unaona hizi karaa hizi ni fujo.
Kwenye kufikia paka leo KMC pale alikuwepo?
Hizi ni fujo. Yaani angalia mwenye karaa anatumia nguvu kubwa kuongea.
Kwenye kufikia paka.
Mimi simple and clear kwa sababu najua yeye binafsi haniwezi. Kwa hiyo ni furaha pekee ambayo anaitafuta kupitia majirani wengine. Hana undugu na Tabora. Tabora at least hata sisi Yanga tunaweza tukasema tuna undugu na tuna Makambo, tuna Yakubu.
Cha kwanza sikiliza, sikiliza kwanza, mimi naondoka.
Yaani hawa ni wafamaji, hawaishi kutapatapa. Kwa hiyo muache endelee kutapatapa, lakini mwisho wa siku uko kileleni.
Ngoja kwanza. Tumesema kwanza nipo kileleni. Sikiliza kwanza, nipo kileleni.
Kwa hiyo uko kileleni.
Kuna baridi.
Kwa hiyo uko kileleni.
Kileleni kuna baridi.
Kwa hiyo umefika kileleni.
Kileleni kabisa.
Kwa hiyo uko kileleni. Sasa kama mtu yuko kileleni unataka mimi nibishane naye nini?
Sishuki tena pale. Sishuki, nishasema sishuki mpaka sishuki.
Aliyekuwa kileleni unamsubiri ashuke ndo uongee naye. Kwa hiyo sasa yuko kileleni bado anajiogopa ogopa.
Kwa hiyo unajua mtu ukiwa kwenye gorofa unamsalimia mtu habari.
Wewe uko kileleni.
Kwa hiyo jamaa ananisalimia.
Kwenye aliyekuwa kileleni ni yuko kileleni.
Bwana.
Wewe hauko juu, aliyekuwa juu yuko kwenye gorofa.
Sishuki. Kwa hiyo mimi nimemaliza na nishasema mwezi mzima yoyote atakayefanya interview namuona.
Ukishuka usiposhuka, ila mimi najua Yanga bingwa.
Mimi radio ninatembea nayo mtaani kila siku. Yoyote naingilia nipige, afanye ni mimi naingilia tu alafu nawasha hii ngoma.
Akimaliza utaniambia.
Lakini mimi naondoka. Lakini samahani kuingilia interview kwa sababu no, kwa sababu mimi hao jamaa huu mwezi mzima nimesema mimi ninao.
Una kila saa anaondoka, anaenda, anaondoka.
La mwisho leo nasikia walikuwa nafikia paka KMC.
La mwisho tena.
Vipi ulienda ndugu yangu?
La mwisho tena. La mwisho tena. Yaani unajua hawa watu ni wafamaji hawaishi kutapatapa. Matatizo ya Yanga, kocha wa Yanga, Yanga wamefungwa na Tabora, Yanga wamefungwa na Azam. Wao wanaweza kutufunga? Kwa sababu wasiishie tu kujipa furaha za wengine. Hiyo tunasemaga pilipili usio ila ya kuwashia nini. Kwa hiyo waendelee kutamba sana, waendelee kutoa hizo kashfa sana, waendelee kupiga miziki yetu sana kwa sababu sisi tunaitaka hiyo promo, lakini mwisho wa siku Yanga tutatetea ubingwa. Ili sio ya kuogopa, sio ya kupepesa macho. Yanga tutatetea ubingwa kwa sababu haina wapinzani ambao tunashindana nao ndo kama hawa. Wako juu tu wameshika nafasi za watu. Tunajua katika mizunguko 10, 15 inayokuja tutakuwa tumerejea kwenye nafasi yetu. Tujacheza nao na tukicheza nao uhakika kushinda tunao. Wajacheza na Azam mzunguko wa pili, wajacheza na Black Stars mechi zote mbili. Sasa kwa nini utakitaki pupa? Na mwisho wa siku anayefurahi mwishoni ndo anafurahi zaidi.
Last born, siku ya leo msemaji wenu nikizungumzia Ali Kamwe aliweza kwenda kutoa baraka katika uwanja wenu mpya, lakini upande wa pili wasema kwamba mmeenda kufukia vinyagosi ama vipaka. Hivi ni sahihi kweli?
Ndio sasa wanahangaika baada ya kuona kama Yanga tumeshaenda kwenye uwanja ambao wanacheza, wanaona kama ule ushindi wanaelekea kuupoteza. Lakini nikuhakikishie ni uwanja ambao sisi bado tutaendelea kuucheza sana. Yaani pale KMC kuna dalili za Simba kuondoka. Ukishaona mtu umeenda sehemu uwanja sio wake, anaanza kulalamika uwanja kama baba yake, ujue anakuogopa. Yaani hizo ni element za kuona unaogopeka. Atacheza siku yake, Yanga atacheza siku yetu, uwanja sio wake, uwanja sio wa Azam. Sasa ili vuguvugu la nini? Kwa hiyo ni wafamaji hawaishi kutapatapa. Kwa hiyo wakisema tumefikia kitu, wakisema tumeweka kitu, yaani wangeongea as long as tumeshatoka kule Chamazi tumeenda KMC. Sio tu pale tumewafuata. Hata tungetoka Chamazi tungeenda Zanzibar bado wangeongea. Kwa hiyo maneno yao yasikutishi. Maneno ya kawaida sana.
Ya, wasiwasi wa wengi ni kwamba mmeshindana na Tabora, wameweza kuwapunguta mkiwa kwenu, lakini bado kuna mechi ambazo zimeweza kubaki nazo ngumu, nikimaanisha Mashujaa pamoja na Fountain Gate. Kukabiliana na mechi hizi na unavyokiona kikosi chako au timu yako kwa ujumla, unaona wapi matokeo katika Yanga kwa hizi timu mbili?
Mashujaa umewataja, Fountain Gate pia umewataja. Fountain Gate na Simba nani mkubwa?
Ni Simba, lakini pia ukiangalia Tabora na Simba nani mkubwa?
Jibu swali husika kwa lilo kule Fountain Gate na Simba nani mkubwa?
Simba.
Black Stars na Mashujaa nani mkubwa?
Black Stars.
Hizo ni timu mbili ambazo tushazifunga na tumechukua alama zote tatu muhimu. Kupoteza dhidi ya Tabora na dhidi ya Azam, it's a part of football. Man City amepoteza na timu ya hovyo, Madrid amepoteza na timu ya hovyo. Ni moment kwenye mpira tu, hauwezi kukaa msimu mzima ukawa unataka tu kushinda peke yako. Yaani kutengeneza unbeaten ndefu sio jambo dogo. Kwa hiyo kwangu mimi kupoteza hizi mechi mbili sikuaminishe kwamba Fountain Gate ni wazuri, sijui watatufunga, sijui hao Mashujaa ni wazuri, wana timu nzuri watatufunga. Football sometimes inaamua. Mimi na imani ni mechi ambazo tunaenda kuchukua alama tatu tukiwa tumerelax. Tushachukua, wanasemaga the last mistake it's our best teacher. Mistake tulioichukua kwa Tabora na tulioichukua kwa Azam tunaitumia kama mwalimu kwenye hizo mechi ambazo unazitaja wewe ukiwa unaamini ni mechi ngumu.
Okay, sasa hivi tumepisha mchuano hii ya timu za taifa ambapo tunaenda Tanzania tunaenda kuchuana dhidi ya Guinea pamoja na Ethiopia. Ukiwa ni Mtanzania halisi ambapo unashabikia Taifa Stars, unaiona wapi Taifa Stars katika hizi timu mbili, michuano hii ya timu mbili?
Wakichanga karata zao, kocha Morocco, wachezaji kina Samatta kama captain na wachezaji wote ambao wamepata national call up. Na hiyo na Stars ikifuzu kwenda katika AFCON ambayo inakuja, kwa sababu timu ya kwenda AFCON tunayo, sio tu ya kwenda, tuna mpaka timu ya kushindana kule AFCON kama tutafanikiwa kwenda. Kwa hiyo ni mwenyewe tu kocha Morocco na wasaidizi wake kina Mgunda na wachezaji, benchi la ufundi lote, viongozi pamoja na sisi mashabiki ambao tumekuwa kila nyakati tukienda kwa support Stars. Kwa hiyo nategemea kuwaona Stars wakishinda mchezo mmoja au wakishinda yote miwili, lakini nategemea kumuona Stars akichukua alama nyingi ambazo zitamweka sehemu nzuri katika kuqualify kwenda kule AFCON.